Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama namba ya kitambulisho, kama ni kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, chochote kile.
Cha kwanza nikanashangaa mbona kiwango kimeingia hiki, kwa sababu nilikuwa nategemea naweza nikaa niko mwenyewe. Kwa baada ya kuona ile hela, baada ya kupiga mahesabu nikaona inawezekana kuna mtu mwingine ingawa simjui, ila kwa mgawanyo wa ile hela mara mbili hela yangu ndio inakuwa ile hela nzima, maana yake tumegawana watu wawili, ingawa sikujua kama kuna mwingine, ila nitegemea atakuwepo. Mtu wa kwanza kumwambia kama nimeshinda, rafiki yangu ambaye nilikuwa naye, ambaye tunafuatilia hizo game mbili zilizobakia, anaitwa John Victor Mtweve.
Ilikuwa game gani hizo?
Ilikuwa ni game ya Real Mallorca na Real Sociedad na game ya Alaves versus Espanyol.
Ni game ambazo ulikuwa unazitazama?
Nilikuwa natazama katika simu.
Pressure ilikuwa?
Maana mpaka dakika ya 80 ya Alaves ile ya Espanyol iliweka double chance. Yaani Espanyol ashinde au draw. Ila yeye kwenda vizuri. Ila ya Real Sociedad ambaye alimpa ashinde kabisa hadi dakika 80 hajashinda. Maana yake unaona matumaini yanapungua kupata yote, kwa sababu game ikiisha vile vile maana yake nitakuwa napata timu 12 sio 13. Ila alipofika dakika 84 Sociedad akashinda. Kwa hiyo nikawa ni dua sasa baada ya hapo, kwa sababu nimebaki dakika 6 ili timu zote 13 zitimie hela hiyo yetu. Nikipita mtandaoni mpaka sasa hivi naona wengi hawaamini. Naona kama ni uongo, ila ni kweli kabisa. Mimi ndio mshindi, tupo wawili, mimi ni mmoja wapo kati yao wawili. Kwa hiyo naomba na wao ili dau jipya lilowekwa la milioni 200 na wao wachukue nafasi hiyo kuanza mchakato wa kuzipata ili sasa zisifike huku 800. Yaani pale pale 200 wapambane wazipate pale pale.
Mama, tuambie, mara ya kwanza unapokea hii taarifa kwamba mwanao ameshinda, ulijisikiaje na huwa unaamini kwenye michezo ya kubashiri?
Sikuamini. Sikuamini kiasi kikubwa namna hiyo.
Taarifa ulizopokea?
Nilipozipokea nimeamini leo. Leo ndio nimeamini. Na sikuweza kumwambia mtu yoyote. Sijamwambia mtu yoyote.
Kikubwa ambacho kinakufanya usiamini ni nini? Kikubwa ambacho kinakufanya usiamini ni nini?
Pesa nyingi namna hiyo unaweza ukaamini hata wewe bila kazi yoyote?
Ushindi nilipokea kwa furaha kwa sababu sidhani kwa mtu ambaye anaweza kupata kitu kizuri akachukia. Wengi watafurahi. Nafikiri baada ya kupata ushindi, kwanza nilipofikisha timu 11 nilimpigia mke wangu, kwa maana tunaishi tofauti. Kumwambia nimepata timu 11, naomba uniombee niweze kupata timu 13. Baada ya mechi za mwisho kuanza, niliangalia mechi kama kwenye simu kama dakika 20 hivi na 5. Nikasema hizi mechi nikiendelea kuziangalia zitanipa pressure. Nikazima simu nikaweka charge nikaenda kulala. Nimelala, imefika saa 2 kasoro dakika 5 nikaamka. Niliamka tu nikawasha simu yangu, kwa mtu akanipigia, bwana, mechi zako zile mbili kwa moja inaongoza goli moja, nyingine draw. Sasa aliniambia inaongoza goli moja ndio nilikuwa nimeipa ushindi. Na ambayo na ipo draw ndio nilikuwa nimeweka draw. Na mimi nikaingia kidogo nakuta mpira umeisha, ni kweli, nikakuta zile timu nilizokuwa nimeselect zimekubali. Ghafla kidogo tu muda kama dakika 3 hivi akaja rafiki yangu naishi naye, tunaishi naye nyumba moja. Nikamwambia jamaa, mke wangu nimekubali. Nikamwambia kweli, huyu hapa. Nikamwonyesha. Baadaye nikampigia mke wangu nikamwambia mke wangu nimepata timu 13. Sema kweli siamini. Akamwambia ongea na rafiki yangu huyu hapa. Maana namfahamu. Nikamwambia ndio kidogo akaanza kuamini amini. Kwa jinsi tulivyokuwa tunaongea ndio anaendelea kuamini amini. Ila pale mwanzoni tu hakuamini kama ni kweli.
Niliamini kwa sababu mara nyingi wananiambia kuna siku nitashinda, japokuwa mara nyingi nilikuwa nambeza naambia yaani unaharibu tu hizo hela. Lakini anasema kuna siku nitashinda utaamini. Aliponiambia kwamba ile Jumamosi kwamba timu 11 amezipata, nimwombe, nikamwambia basi Mungu akubariki kwa hilo.
Ni kweli ulimwombea au ulichukulia poa tu?
Yani kama nilivyomaliza kumwambia basi Mungu akusaidie, nikaishia hapo hapo.
Mara ya pili alivyokuambia ameshinda, sasa ikawaje reaction yako?
Mara ya pili aliponiambia kwamba ameshinda, nilihisi kwanza kwamba kwanza ananitania. Nikamwambia wewe utakuwa unanitania. Akaniambia ongea na mwenzangu, nikaongea na yule mwenzake. Akaniambia yani shemeji, sasa hivi utanipa lift? Nikamwambia wewe mnanitania tu, hamna lolote. Basi wakakata simu. Lakini tangu ile siku alionipa taarifa mpaka siku zinazidi kwenda, ndo naenda nikiamini taratibu taratibu, ila mpaka kufikia hapa nimeamini 100 ya 100. Kwa kweli bado inahitaji kwanza utulivu wa hali ya juu sana. Siwezi kukurupuka tu kumshauri kwa sababu tufanye hivi tufanye hivi, hapana. Tutakuwa tunakurupukia ambako sipo.
Subscribe MCL Digital.